Hospitali sasa naendaje? Nataka nijue chumba alicholala Bwana Larry. Siwezi kurudi hivyo tu eti kwa sababu Kendi amesema. Kendi ni nani? Ana remote ya maisha yangu? Ninayo mwenyewe. Najua Bwana Larry akitoka hapo hospitali nitakuwa na maisha mazuri. Hey, Adela, kwa sababu nimejaribu kuokoa maisha yake. Kendi ana roho mbaya, namjua. Hawezi kushughulika na maisha ya kaka yake. Namjua kabisa. Sema ana wivu, hataki Adela niendelee, nimzidie. Lakini safari hii lazima niokote akili zangu niende nazo mwenyewe. Adela, naachaje nianze kushikiwa akili? Wakati mimi nampenda Bwana Larry na namruhusuje Kendi aweze kunipeleka kama kitoroli cha mota? Haiwezekani. Lazima niamue maamuzi yangu mwenyewe. Figo ni la kwangu na mimi ndo ambaye nachangia. Daktari, nataka nifahamu ni lini mume wangu mnaanza kumfanyia hizo procedure, kwa sababu nataka suala hili lifanyike haraka ili tuweze kuokoa maisha yake. Daktari Ernesto, tayari nimeshakwambia kwamba mume wangu ni kitu muhimu sana katika maisha yangu. Siko tayari kuweza kumpoteza. Kwa hiyo daktari, nimekuja kuangalia ni lini tunaweza tukaanza hizo procedure. Mimi niko tayari kabisa waweze kunitoa figo yangu. Mimi ni mke wake na amenioa kwa ndoa kabisa, na hata kama angekuwa hajanioa kwa ndoa bado ningemtolea figo, kwa sababu Larry amekuwa ni mtu ambaye amesimama katika maisha yangu na amepigana vita nyingi zaidi yangu, dhidi yangu, hata ile iliyokuwa ngumu kabisa. Mimi niliona nashindwa, lakini Larry alipigana. Daktari, mimi nampenda mume wangu na nataka mume wangu atoke hapo hospitali salama salmini. Naomba unisaidie hilo, procedure hizi zifanyike mapema.
Usijali, usijali kabisa. Hizi procedure zitaanza mapema iwezekanavyo, lakini kwa sasa tunampatia bwanako dawa ambayo itaweza kumwondoa kwanza katika yale machungu ama katika yale maumivu ambayo yuko nayo, ili kuweza kumweka sawa kabisa. Na baada ya hapo na kuhakikishia tutaanza hiyo procedure. Na pia pressure yake iko juu sana, tuwezi kufanya process hizi procedure zote wakati pressure yake iko juu. Ni lazima pressure yake iweze kuwa normal na alafu tuweze kumoperate. Unajua kabisa huwezi kumwekea mgonjwa ambaye pressure inapanda ama inashuka kwa muda mrefu ukamweka ukamuoperate, itakuwa ni shida kidogo kwa upande wetu. Badala ya kumtibu tutampoteza kabisa, na hicho ndicho ambacho tunasubiria. Na sijui mume wako ana pressure gani, na kama unavyomwona pale anazidi kuzidiwa. Kwa hiyo tunasubiria hilo, tuendelee kuomba Mungu.
Daktari Ernesto, mimi nakuaminia na naamini kwamba wewe ni daktari mzuri na mzoefu. Naomba ufanye linalowezekana ili tuweze kuokoa maisha ya Larry. La sivyo, daktari, mimi nitawa blame hiyo hospitali yenu kwa sababu nimefika hapa mapema. Naelewa yote hayo yanaweza kutokea, lakini daktari, muda wote huo kuna kipindi ambacho Larry alikuwa hajazidiwa kama hivi ambavyo amezidiwa sasa hivi. Daktari, mimi siko tayari kumpoteza mume wangu, na kama unaona kwamba unaelekea kushindwa, niambie mapema, nitafute hospitali hata ya nje ya nchi, mume wangu aende. Pesa sio shida, shida ni Larry kuweza kupona. Hilo ndo jambo la msingi zaidi. Samahani bi mkubwa, unaweza ukanisaidia mahali kilipo chumba mahututi? Kuna bwana mmoja namtafuta kwa jina naitwa Bwana Larry, ama kama umesikia sikia majina hayo. Nataka nikamsaidie, nasikia ana tatizo la figo na mimi nina figo ambazo naamini zitakuwa ziko nzuri. Nataka nikapimwe na kisha niweze kumtolea figo. Eti mama, chumba mahututi wakijua kiko mtaa gani? Kwa sababu mimi katika hiyo hospitali ni mgeni na sijui nielekee wapi. Naomba unisaidie tafadhali. Oh, unataka kumtolea figo Bwana Larry? Ah, sawa. Nafahamu alipolazwa. Kwani we ni nani na umetokea wapi? Lakini kama ni familia, haujaambiwa kwamba figo imepatikana? Tunashukuru kwa mchango wako. Wewe ni nani yake? Manake mimi ni kama familia yake na ndiyo maana niko hapa leo hii. Ah, mama, utakuwa shangazi basi, si ndio? Mimi ni rafiki yake kipenzi kabisa ambaye tutafanya naye kazi moja.
Sehemu moja ofisini kwake, na ndio maana nimeamua kuja kujitolea kwa sababu Bwana Larry ni mtu mzuri sana na anajali wafanyakazi na pia anatujali sisi sote, na ndio maana niko hapa kuweza kujitolea kwa Bwana Larry. Lakini pia usisahau mama, Bwana Larry ni mzuri na kijana mzuri sana, si ndio shangazi? Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Ndiyo, mimi ni shangazi yake Larry. Karibu sana na tunashukuru kwa moyo wako mkunjufu. Ni kweli kijana wetu ni mzuri sana, lakini kijana huyu tayari ana mke, tena mke wake wa ndoa. Unawezaje kusema kwamba ni mzuri? Kwa sababu hauwezi kumsifia mwanaume wa mtu. Eti unawezaje kusema maneno hayo? Na wewe ni binti mzuri sana, mpaka unajitolea kwa Bwana Larry. Ina maana kuna kitu ambacho unakitaka kutoka kwake, ama sio? Shangazi, nitakuwa naongopa kwa sababu mimi najua watu wa aina yenu. Kweli kuna kitu watakuwa wanakitaka. Aidha umempenda Bwana Larry ama unahitaji pesa. Sasa wewe umesimamia katika msimamo upi? Hebu niambie, wewe ni nani? Umependa kipi hapo niweze kukusaidia? Shangazi nawe, eh? Ukiniangalia kweli mimi ni msichana mrembo. Nampenda Bwana Larry. Natamani anioe hata mke wa pili, na ndio maana niko hapa. Shangazi, samahani usije ukaseme watoto wa siku hizi hatuna nidhamu, lakini nimeamua kukuambia hivyo, ni ukweli kabisa. Shangazi, nisaidie, mie nataka figo langu ndo litumike, sehemu ya mwili wangu nataka uwe ndani ya mwili wa Bwana Larry. Unanisaidiaje kwa hilo shangazi? Shangazi, mimi siwajui ndugu zake wote, lakini nawajua baadhi tu, nao sijawakuta hapa. Shangazi, fanya basi mambo shangazi, ama utaki mkwe mzuri? Bisara, application zako zote zimekamilika. Kwa hiyo jioni mambo yakienda vizuri, tunaweza tukamwachia huyo ndugu yako. Kwa hiyo fomu tayari, na tukimaliza zile procedure zetu zote tunakuhakikishia tutamwachilia. Ana bahati sana huyu. Kesi ya ubakaji ikaisha hivi hivi, ikarudishwa katika ngazi za familia. Inabidi akamshukuru Mungu wake sana, kwa sababu sio kitu kidogo, na huwa akitokei mara nyingi. Ameepa jela miaka mingi sana. Kwa hiyo akushukuru sana, kwa sababu ingekuwa mtu mwingine angemfunga mpaka afie jela. Nashukuru afande, nashukuru kwa hilo, na asante kwa ushirikiano wako na kwa mchango wako, kwa sababu bila wewe mimi peke yangu nisingeweza afande. Naweza kwenda sasa, ama kuna kitu kingine ambacho natakiwa ni sign kabla sijaondoka? Unaweza kwenda, hauna kitu kingine chochote ambacho unatakiwa usaini. Kila kitu kiko sawa. Asante na ubarikiwe sana. Uwe na siku njema mpendwa.
Haya, we Kishoka ambaye umepauka kama mgongo wa dagaa, unaenda wapi? Unaenda wapi? Hiyo miwani kama banzi la kuchomelea moto. Vipi, unaenda wapi? Hebu rudisha vikalio vyako vidogo kama peremende huko ndani. Eh? Sio kila wakati unakuwa unazurura tu. Unajua mimi nimeambiwa nilinde nyumba na binadamu walioko ndani ya nyumba, na wewe ni binadamu mmojawapo. Unakaa huku nje unazurura zurura, huku umevaa manguo sijui ya nini. We unataka kupaa, hayo manguo ni ya nini? We unavaaje hivyo? Binadamu wa kawaida kweli anaweza kavaa hivyo? Unajua Aaron, wakati mwingine najiuliza, we Rebecca ni mtu wa aina gani? Kuna wakati dishi lako linang'ang'aniwa, yaani linang'ang'aniwa mirabu mikanda yote ya saa inakatika, manake hata hatuelewi sasa hivi ni majira gani kwa hayo manguo ambayo umevaa. Eti na joto hili unataka kuzimia? Hebu rudi ndani bwana, usinifanye nitumie nguvu.
Wewe unamwambia nani amepauka? Uone kwamba hapa msanii Rebecca anapita. Kwanza unatakiwa upige magoti chini nipite, na hayo magoti yako kama ya mbuzi. Maanake magoti yamekobolewa ya meusi, utasema sijui nini. Ya unaga ile sufuria ambayo umepikia kwenye kuni, na namna ambavyo inakuwa meusi. Ama wewe hujapika kijijini wewe, sufuria inakuwa nyeusi kama hayo magoti yako. Alafu wewe afande Kirungu unarinda nani? Umlinde nani? Nikuulize tu. Wewe afande unaweza kutulinda sisi? Utamlinda yule mtoto mdogo Imelda, unilinde mimi?
Yaani mimi nikae huku ndani, unataka niolewe na vijiko ama na vyombo? Wewe kila wakati mimi niko tu huku ndani, niko huku ndani, utasema mautumbo yamekaa ndani. He, na mimi natembea tembea nipate mo japo kamchumba. Nataka nikae ndani, Rebeka, mimi nikae ndani kila wakati. Alafu unaniambia kwamba saa imekatika mikanda. Mimi labda wewe Aaron Machepele.
Msanii gani? Msanii mgani? Yaani wewe kila kitu kimekushinda. Yaani hakuna kitu ambacho unakifanya vizuri. Yaani kila kitu wewe kimeharibika. Alafu unataka kujidai msanii. Unamtishia nani? Badala ukae na huyo mtoto asome vizuri. Wewe una kazi ya kukimbia tu, unakimbia tu. Uolewe na nani? Mume si niko hapa. Yaani unione Aaron mpaka ukabebe hivyo vijambawasi ambavyo unakutana navyo huko vyenye kidevu kirefu utasema sambusa ambayo imechongolewa. Eti wakati mimi unaniona hapa Aaron handsome boy, mweusi, sijapaka hata mafuta ya kujichubua, ninang'aa mwanaume, tena mwanaume kweli kweli. Najua kuna watu ambao wanajichubua sasa hivi, lakini mimi sijajichubua, mimi nang'aa. Alafu unataka kusema nini? Unabidi ushukuru Mungu, Mungu amekuletea zawadi mpaka hapa. Wewe subiria uzeeke, utataka yoyote mpaka kibogoyo. Shauri yako.
Sasa wewe ukinioa tutakula nini? Tutakula iko kirungu? Nikuulize tu, wewe hata una gari, huna ndoto za kununua hiyo gari, nyumba yenyewe unalala nje, halafu tutalala wote nje. Hivi unaniona kwamba mimi nimechanganyikiwa? Si tunatafuta watu ambao angalau hata kwenye maisha mnaweza mkasogezana. Sasa wewe maisha gani tutasogezana? Kama hutoenda kunipausha. Yaani sasa hivi shangazi kipusa amepika mpaka shavu limerendemka namna hii, analeta machakula matamu matamu. Wewe unataka nikiolewa na wewe nije nirudi nije niibe unga na mchele? Nani ataniruhusu niingie hapa? Kwani hapa ni nyumbani kwetu? Inabidi nitafute mtu mwenye maisha ya juu juu. Tukipata mtoto hata kwenda hospitali nishindwe, nije nizalie nyumbani, alafu unaniambia mimi sina akili. Mimi nina maakili wewe. Waacha mimi nivae vizuri nikapita huko barabarani, labda yoyote anaweza akaniopoa mwenye akili timamu, sio wewe afande Kirungu bana.
Ehe, my friend, za utokako dada, uko poa? Maanake nimejitahidi kukutafuta rafiki yangu nikaambiwa uko bize, na kama unavyojua mimi Chantel waga simsumbui rafiki yangu ambaye yuko bize, najua kazi zake zitakuwa zimepamba moto. Haya, niambie rafiki yangu, za utokako. Uliniambia umeenda gerezani, umeenda tena kumwona shangazi yako? Bado tu hujaridhika na kumchekacheka, kumkebehi eh? Sara, huyo shangazi yako atazidi tu kukuongezea uchungu. Kaa naye mbali, unaenda kumfuata wa kazi gani? Wacha sheria ichukue mkondo wake rafiki yangu, manake ukimwangalia hivi atakuwa anakutia hasira, unaondoka na makasiriko. Sasa ya nini makasiriko wakati mtu mwenyewe kashapigwa gerezani huko, na gereza ndo ambalo litakaloamua hatima yake. Wewe unafikiri yule anarudi uraiani au wapi? Yule atatesekea sana kule. Rafiki yangu bwana, hapana, sijaenda kumwona shangazi. Nilienda kwa ajili ya babake Ruthi. Ruthi alikuwa anahitaji babake aweze kuachiliwa na alikuwa anahojioji sana maswali. Nikaona ya nini namshikilia Chris kama jambo lilishatokea na mtoto alizaliwa ndo Ruthi, na sitaki mtoto wangu ajue kwamba yeye alizaliwa kutokana na mimi kubakwa, sio kitu kizuri. Kwa hiyo Chantel, ndio maana nimeenda pale, nilienda kujaza fomu ili Chris aweze kuachiwa, na nikasema kwamba kesi hiyo tunairudisha katika ngazi ya familia. Kwa hiyo hicho ndo nilichokuwa nafanya, lakini ya huyo mwenda wazimu huyo nilishaachana naye, nimeacha sheria ichukue mkondo wake, atajijua mwenyewe. Mwache atafia gerezani, hakuna mtu anaenda kumwambia kimepanda kimeshuka. Lakini pia utambue mzee Joseph hatujamwambia, hajui kitu chochote ambacho kinaendelea. Tunasubiri apone vizuri kabisa, ndo tukae chini tuanze kumwelezea kilichotokea mwanzo mwisho. Ah, sikujua hilo, lakini umefanya vyema rafiki yangu. Najua kabisa hauwezi kufanya kitu ambacho ni kibaya. Jambo lilolifanya ni zuri, kwa sababu yule bwana naye ana watoto na hao watoto wake wanahitaji uangalizi. Nani atawaangalia? Ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo umefanya kitu chema kama mama, na ni vizuri pia Ruth akamwona baba yake katika mazingira ya nje. Sio vizuri kumwona gerezani. Gerezani sio sehemu nzuri.
Japo ameshamuona lakini sio sehemu nzuri. Kwa hiyo na uwe makini, ujue namna gani ya kuweza kumlimiti yule bwana, kwa sababu yule mke wake alivyokuwa na mdomo, akija kugundua kwamba umemwachilia, ataona kama kuna kitu chochote ambacho unakihitaji, kumbe wala huna unachokihitaji. Wanawake ndivyo walivyo, tunakaa inferiority fulani hivi, lakini uwe makini tu asije akaja na mengine tena. Yule mwanamke anisumbui Chantel hata kidogo, kwa sababu yule yuko kama nyuki wa mashineni, anaongea sana bila kuwa na matendo. Kwa hiyo mimi nimemsamehe Chris kwa sababu ya mtoto wangu. Hakuna kitu chochote kingine zaidi yangu mimi na Chris. Na mimi nampenda Dorian na Dorian analijua hilo. Tulikuwa tunasubiria tu baba aweze kupona ili tuweze kuendelea na mipango yetu. Mwaka huu ni lazima mambo yaende vizuri, ni lazima ndoa yetu iweze kufanikiwa, na ni lazima niongee na Ruthi pia, nimwambie licha ya kuwa kuna baba yake, lakini pia mimi ni mama yake, nahitaji kuwa na familia yangu peke yangu, na naamini kwamba Ruthi ni mtoto mwelewa sana, atanielewa na atamkubali Dorian kama baba yake, na isitoshe kuna Imelda pale, atafurahi zaidi kukutana na Imelda.
Ni sawa rafiki yangu, unafikiri mimi nina shaka na wewe? Sina shaka na wewe. Nasubiri uwe wifi yangu tu nipige vigelegele. Alilililililili. Hicho ndo kilichobakia. Na najua maisha ya Dorian yatakuwa kwenye mikono salama, lakini pia uwe makini. Binadamu tumekuwa na roho mbaya sana. Nilikuita kwa sababu uliona meseji yangu Marius, kitu ambacho alichokuwa ananiambia, nataka tuziangushe kampuni zenu, lakini mimi siwezi kufanya hivyo, na unajua kabisa yule bwana ni mtu mbaya sana na bado hajaacha tabia zake. Inabidi muwe makini na muangalie kwa jicho la tatu.
Joyce, leo nimelima. Leo nimelima jamani. Mgongo wote unawaka moto, uti wa mgongo unatembea. Huku gerezani kutanimaliza jamani Joyce. Hilo panga walilonipa. Yeah, ni kubwa, sijawahi kulishika hata mara moja Joyce. Wanataka kunimaliza. Yani kiuno chote hata kukaa kikai vizuri kwa kile. Kwa lile jembe ambalo nimepiga leo jamani. Hawajali hata mimi ni mama mtu mzima. Oh, gerezani ni kugumu. Gerezani ni kugumu Joyce, sikujua kama kuko hivi. Na ndio maana nilikuwa najaribu kuepaepa. Mgongo unatembea.
We bi mkora, wacha kutupigia kelele hapa, ng'ombe takataka wewe. Gerezani ni kugumu, gerezani. Unajidai hujawahi kushika jembe wewe, unajidai hujawahi kushika hilo jembe. Hebu kalisha makalio hapo, wacha kuzunguka sungururu. Kiuno kinacheza, kiuno kimekakamaa chenyewe, hata kwenda mbele akiendi. Mwenyewe umeshazeeka, umefika menopause, halafu sasa hivi unaanza kusumbua. Si ukae hapo utulie kimya, unapishindana na kina Amina. Hivi wewe ni wa kushindana na mimi? Ungekuwa unajua hivyo usingefanya makosa huko. Nasikia ulikuwa unataka kumuua kaka yako, usombe utajiri wote. Hayo ndo matokeo yake. Weka matako kama gunzi hapo, mwangalie kwanza, ndo robo mmoja wewe, kichwa kama ngenge mkeni, halafu unaanza kupiga kelele, unapiga kelele, pua lenyewe limetapakaa uso mzima, unaanza kutupigia kelele. Kwanza wewe angalia sana, ng'ombe wa hedi we. Hivi mbona siku hizi simwelewi huyu bwana? Ana shida gani? Mbona anachelewa kurudi nyumbani na pesa ya matumizi hatoi? Yaani sasa hivi nisipotoa pesa ambayo napata kafaida kadogo dukani, huyu bwana amebadilika sana. Sio yule ambaye alikuwa ananitongoza kipindi kile na kunipenda kwa mapenzi yote. Kuna kitu hakiko sawa. Yawezekana ameshapata wanawake wengine na ndio maana ananifanyia Tami vitu vya ajabu ajabu. Inawezekanaje? Yaani mtu abadilike hivyo tu? Haiwezekani. Na wakati mwingine nikimuuliza swali ananijibu vibaya. Hata kama ndio mapenzi waga yanapungua, lakini hayawezi kupungua kwa kasi namna hii. Huyu bwana atakuwa na jambo, na hilo jambo ni lazima Tami nilijue, ili kama ananiendea vibaya nijue kabisa mapema
Na nijue namna ya kukabiliana nalo. Sitomfosi aache asipoamua kwa moyo wake mwenyewe. Siwezi kumng'ang'aniza akaacha. Ngoja nione.
Ai, Fatuma, unanipa mambo matamu, unanipa vitu vya adimu. Fatuma, sikiliza nikwambie, mimi nitakupa kila kitu, hata kama unataka sehemu ya kukaa, mimi nitakupatia, ili mradi niwe na kuona na kukupata kila wakati. Unajua, sikiliza nikwambie, Sebastian, sijawahi kukutana na vitu kama hivi. Eti wewe umejifunzia wapi? Watoto wa mjini jamani, eh? Yaani mimi nina mke wangu ambaye utasema yaani yeye ni kanisa limeingia kichwani, eh? Sikiliza nikwambie wewe una mapenzi mazuri, unazungumza vizuri, unajua namna gani ya kunipokea. Sebastian, nilikuwa nimechoka, yaani kuna vitu vingi ambavyo unanifanyia, eh? Mimi nimekupenda, tunaweza tukatafuta sehemu tukapanga, mimi nikawa nakuja nafikia hapo.
He, we bwana, mara mbili tatu tu tayari unataka kuhamia kabisa. Sikiliza nikwambie, mimi sasa hivi natakiwa nibadilike. Eh? Nina baba yangu huyo nilikuwa sijamjuaga, sasa hivi ndo nimemjua, anataka nibadilishe jina nitumie Sikinde, kwa sababu ndugu yangu wewe ukikutana na mimi naitwa Sikinde usishangae, kumbe wewe una mke wako. Sikiliza nikwambie, mimi tu niwe mpango wa kando kando, usinizibe na usinigande na mambo yangu. Wewe ukinihitaji unamwaga tu hela yako hapo, mimi niko tayari muda na wakati wowote. Lakini we bwana, mimi najua wewe huwezi kunioa, sijui unanielewa, sijui eh? Huwezi kunioa mimi kwa sababu wewe tayari una mke wako na mimi nataka mume wa kunioa sasa hivi. Nimechoka na mahangaiko ya dunia. Kwanza nataka nibadilike wewe, nianze kujisitiri, nianze kuvaa manguo makubwa makubwa, huyo babangu aweze kunipa mali. Ameniambia la sivyo hatonipa chochote. Yaani nitatoka kapa, nitabaki natoa macho kama samaki ambaye ameinguliwa kwenye maji kabla hajafa. Upo we bwana wewe? So unanitolea tu mijicho, unielewe.